Kwamba ni CHAN 2024.
CHAN 2020. Naam, kuanza rasmi kwa mchuano wa CHAN, mtazamaji, jijini Nairobi kutatatiza pakubwa usafiri wa wale watakaotumia barabara zilizoko karibu na viwanja vya Nyayo na Kasarani ambako baadhi ya mechi zimepangiwa kuchezwa mwezi huu.
Na watakaotumia barabara kuu ya Mombasa, Langata, Thika ni miongoni mwa watakaoathirika kulingana na notisi ya polisi inayoelezea barabara zitakazotumika kesho Harambee Stars itakayokuwa inamenyana na DR Congo na Morocco kuchuana na Angola.
Gatete Njoroge ana mengi zaidi.
Huku Wakenya wakisubiri kwa hamu kuanza rasmi kwa mchuano wa CHAN unaotarajiwa kuendelea hadi mwisho wa mwezi huu, madereva na wale wanaotumia barabara zilizoko mkabala na viwanja vya Kasarani na Nyayo watahangaika mchuano ukiendelea. Wanaotumia barabara ya Langata kufika katikati ya jiji sasa watalazimika kutumia barabara ya Raila Odinga au ile ya Muhoho kufika jijini. Katika mzunguko wa Timol, polisi wataweka vizuizi. Kutoka hapa, barabara nyingine itakayoathirika ni ya Mombasa, karibu na mkahawa wa Ole Sereni. Magari yote kutoka Mombasa, Machakos na Manga yanayoelekea katikati mwa jiji yatalazimika kutumia barabara za Likoni kuelekea barabara ya Jogoo. Wale watakaokosa kutumia barabara ya Likoni, barabara mbadala ni zile za Southern Bypass, Langata, Raila Odinga, Valley Road. Polisi wataweka kizuizi karibu na mzunguko wa Likoni na Southern Bypass. Wale wanaotoka katikati mwa jiji kuelekea barabara kuu ya Thika pia wako mashakani. Pindi tu wanapofika eneo la Pangani, itawalazimu kutumia barabara ya Kiambu na kufika Ruiru kabla ya kuendelea na barabara ya Thika. Barabara mbadala ni zile za Ngara, Parklands na Limuru. Magari yatakayopita Pangani yatafika kikomo eneo la Allsops ambapo kutakuwa na kizuizi. Kwa wakaazi wa Kasarani watakaokuwa wakitumia barabara kuu ya Thika, basi hawataweza kupita eneo hili la Allsops wakitumia barabara hiyo, kwani kulingana na maafisa wa usalama itawalazimu kupita juu na kuelekea maeneo ya Babadogo, Ngomongo ili kuweza kufika maeneo ya Kasarani.
Sisi tutegemea hizo mizigo zinatokanga huko mbali kaa Nyeri huko Embu. Saa hiyo barabara ikiweza fungwa hivyo tunaona hatutapata pesa hiyo siku. Itakuwa ni mbaya kwetu.
Once we use Thika Road, we don't want to see that snarl up. The snarl up has got other issues of insecurity. So they are going to adopt that one.
Kutoka Babadogo, barabara hii inakuelekeza moja kwa moja hadi Ngomongo ambapo wale watafika kutazama mchuano watakaguliwa katika kituo cha polisi cha Ngomongo kabla ya kuruhusiwa kutembea hadi uwanjani. Si wale wanaotoka katikati mwa jiji tu, bali pia wanaosafiri kuelekea jijini kutoka Thika. Barabara itafungwa katika mzunguko wa Ruiru.
Pangane huko muweke matraffic, gari ziende tao kama kawaida na watu wapate mboka yao. Ama aje? Juu hatuwezi sema ati mpira ati tutasimamisha job juu ya balls. So hawa wana benefit, kuna watu wana benefit juu ukiingia kwa hiyo balls ni do.
Sababu ya kufunga barabara ikiwa ni usalama na kuhakikisha wote wanaokaribia viwanja wana tikiti. Polisi wakiwa wametoa orodha ya barabara zitakazoathirika kutokana na mchuano wa CHAN. Kibarua sasa ni kwa madereva kuhakikisha kuwa wanafuata barabara hizo na kuzuia visa vya msongamano. Gatete Njoroge, Runinga.